Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imewaalika kwa sababu ya umuhimu wa siku hii ambayo tunaelekea ukomo na mwisho wa kampeni za wagombea wetu na hatimaye kuingia katika shughuli za uchaguzi. Kwa hivyo Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imeona iwaalike nyie wanahabari ili kufikisha ujumbe kwa umma wa Tanzania, lakini vile vile na umma wa wana Arusha. Hatutachukua muda mrefu, tuna mambo kiasi matano ya msingi sana ambayo tumeona ni vyema tuyafikishe kwenu ili muweze kuyafikisha kwa umma wa Tanzania. Sisi ni wadau wa amani, na jambo letu la kwanza la msingi ni amani. Amani kwanza, amani kwanza na amani mwisho. Tunaamini fika kwamba katika kipindi hiki kigumu cha Watanzania kungojea kuona matokeo ya uchaguzi watakaofanya kesho kutwa tarehe 28 mwezi wa 10, katika mambo muhimu ni kuhimiza Watanzania uhusiano uliokuwepo baina ya amani na maendeleo yao. Lazima tuilinde amani kwa sababu amani ikipatikana tunaweza kufanya shughuli zetu za maendeleo, na amani ikitoweka, yule anayekwenda sokoni, anayekwenda mnadani, anayekwenda kwenye shughuli za kilimo, anayekwenda kutafuta maisha yake kwa namna yoyote ile, hatoweza kufanikisha shughuli za maendeleo ikiwa hakuna amani. Kwa hiyo tufahamu kabisa kwamba shughuli zako unazozifanya kwa ajili ya kipato, kipato kile kinaweza kusimama kama patakuwa na machafuko. Kwa hiyo jambo la kwanza tunahimiza amani kwa ajili ya maendeleo, maendeleo ya wana Arusha, maendeleo ya Watanzania wote kwa ujumla. Nukta ya pili ya msingi kabisa, tunataka kuwahimiza sisi kama Jumuiya ya Maridhiano Watanzania wote na hasa wana Arusha kwamba kuwepo na machafuko kupitia ukabila tayari ni jambo gumu kiasi fulani kwa Tanzania. Linawezekana, lakini kwa kiasi kidogo sana. Lakini machafuko Tanzania yanawezekana kupitia dini, na hasa dini hizi kubwa mbili, Waislamu na Wakristo. Sana kuhakikisha kuwa tunapata uhuru wetu wa kiuchumi. Nchi za kibeberu hazipendi kuona nchi ndogo ndogo zinatoa afya bure, zinatoa elimu bure, zinajitegemea kiuchumi, bali wanatutaka tukope ili tuwabane wananchi wetu kwenye kuchangia afya, elimu na huduma nyingine za kijamii ili tuweze kuwalipa. Sasa nchi inapopigania uhuru wa wananchi wake, maendeleo ya wananchi wake, na hasa uhuru wa kiuchumi, huwa hawafurahi watu hawa. Na njia pekee ya kuingia katika nchi nyingine ni kibali cha machafuko. Machafuko na kukosekana kwa amani huwa ni kibali cha kuruhusu nchi za kibeberu kuingia katika nchi zetu. Kwa hivyo chonde chonde wananchi wa Tanzania, wananchi wa Arusha, tusiwape kibali cha kuingia kwa kigezo chochote kile cha kuzuia machafuko, cha kutetea amani, cha haki za binadamu, kisha wakatupangia kutumia rasilimali zetu. Kwa sababu wakishaingia, kazi kubwa wanaoifanya ni kutupangia sisi namna ya kutumia rasilimali zetu. Kama ni mito, kama ni mapori, watatupangia tu namna ya kutumia. Kwa hivyo haya mambo matatu ambayo mheshimiwa hapa Dr. Shega atamalizia mengine mawili kukamilisha mambo matano, ni mambo muhimu sana tunayoyahimiza kwa wananchi, hasa wakazi wa Arusha, kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi wetu kwa amani, utulivu, na kila mmoja anapomaliza kufanya uchaguzi atulie, asubiri matokeo na ayapokee kwa namna ambayo inakubalika kisheria. Kwa hivyo asante.
Jina langu ninaitwa Bishop Dr. Jacob John Shega. Mimi ndiye mwenyekiti wa maridhiano katika mkoa wa Arusha. Hivyo basi, tutakapofikia Katika uchaguzi kuchagua mtu mmoja, jambo la kwanza ambalo Watanzania wanatakiwa walijue, kitu cha kwanza ni upendo. Upendo wa kupenda nchi yetu, upendo wa kupenda Utanzania, upendo na mshikamano katika nchi yetu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba Watanzania wote ambao wanatusikiliza sasa tuwe na lengo moja la kutimiza uchaguzi wetu uende vizuri na ubarikiwe na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Siku zote Watanzania wameomba amani iwepo, na hiyo limekuwa ni tunu katika nchi hii, amani. Tunaposema amani, maana yake ni utulivu katika nchi. Chagua mtu atakayesimama katika nafasi ya urais na kutangazwa. Watu wengine tusubiri miaka mingine mitano itakayokuja, pia miaka mitano tupate nafasi tena ya kushawishi watu ili tuangalie kama tunaweza kuchaguliwa, kwa sababu sera zetu pengine zinaweza kukubalika. Kwa hivyo kila ambaye ana sera nzuri hawezi kufikiri habari za ugomvi au habari za vurugu, hawezi kufikiri juu ya mambo ya kuharibu nchi. Atafikiri juu ya kutengeneza nchi, utulivu katika nchi, amani katika nchi, furaha katika nchi. Haya ndiyo mambo tunayotamani kuwaambia Watanzania kwamba baada ya uchaguzi pasipatikane ushawishi mwingine kupitia mtu yoyote atakayeshawishi watu kwamba tuingie barabarani. Hili ndilo jambo ambalo lenye hatari kubwa. Watanzania hawajui kukimbia vita. Mara nyingi Watanzania panapotokea kishindo, Watanzania wanaondoka kwenda kufuata kishindo mahali kilipotokea. Kumbe unaposikia kishindo unatakiwa ukimbie kuelekea nje ya sehemu ambacho kishindo kimetokea. Kwa hivyo Watanzania hawaelewi habari za vita. Tumezoea amani. Kwa hivyo tunawaomba kwamba amani zetu tuzitunze ili nchi yetu ipate kuwa na furaha siku zote. Ninawashukuru sana waandishi wa habari kwa mambo mawili ambayo nimeyasema. Asanteni sana.
Taifa kama taifa la Tanzania tukubali kwamba tuna watu ambao tunawaita ni wabaya. Kwa hiyo ni lazima Watanzania tujue katikati yetu wako watu wabaya, na hao watu wabaya hawaitakii Tanzania mema. Tuwe makini na watu wabaya ili kabla ya uchaguzi amani yetu iwepo, na baada ya uchaguzi amani yetu iendelee kuwepo. Hizo ndizo kauli mbiu zetu kama Jumuiya ya Maridhiano Tanzania.
Kwa majina naitwa Fatuma Hassan Ababa, mimi ni mjumbe wa maridhiano na pia mweka hazina na kiongozi wa kina mama mkoa wa Arusha. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa katika hadhara hii tukufu. Naiita hadhara tukufu kwa sababu tuko katika kugombea amani endelevu kwenye nchi yetu. Mimi sina mengi ya kusema, viongozi wangu wamesema mengi, lakini mimi kama mama au kama bibi, rai yangu kwa wamama wenzangu au wabibi wenzangu, tuwanasihi vijana wetu na wajukuu wetu. Kwa hakika vijana wanajitambua, lakini wajukuu hawajitambui. Wanaweza kushawishiwa na pesa ndogo ndogo, 10,000, 20,000, wakaharibu maisha yao, aidha kuuawa au kuingia jela na kadhalika. Mifano mingi tumeiona wakati tulipo mwaka baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 hapa Arusha, yalitokea mafujo mengi mengi sana. Waliokuwa Arusha hapo waliona. Hata sisi wakina mama tulikuwa tunashindwa kutoka nje, mara unasikia vurugu Sanawari, mara Mianzini, mara mabomu la City. Hayo yote yalichangia kwenye utovu wa amani na vijana wetu hao kutokupata elimu stahiki. Sasa basi, mimi nawaomba kina mama wenzangu na jamii kwa ujumla, tuhamasishe vizazi vyetu vya sasa wasikubali kutiwa katika hii taharuki, kwa sababu tukiharibikiwa sisi tunaharibikiwa sisi wote, akina mama, walemavu, watoto na wengine wote. Tusikubali hali hii irudie tena. 2015 ilijitokeza, waliokuwa Arusha wote walikuwa ni mashahidi. Ilikuwa tutoki nje kabisa, unaogopa nikitoka labda nitapigwa au nitafanyaje, nitafanyaje. Kwa mantiki hiyo basi, vijana wetu, wajukuu, tunawasihi msikubali kushawishika kwa lolote lile, kwa sababu nyinyi bado vijana na mnategemea maisha endelevu. Serikali itaingia madarakani, kama itaingia serikali yenye heri, itawafikiria nyinyi na itakuwa na nia njema na nyie, na mtaendelea na nyinyi mtakuwa viongozi wema wa baadaye.
Naomba nikimalizia.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.